Dr. Samia oi! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbulu, Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu, umepokea taarifa na umekagua mradi wetu. Mradi wetu ni ujenzi wa box culvert ambao ni daraja la kuunganisha ng'ambo ile kule, ng'ambo hii. Na hapa palikuwa pakorofi sana, ukipatazama unaona kabisa hapa ilikuwa shida wananchi kuvuka kuelekea ng'ambo nyingine. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona adha hii wananchi wanaipata, na ukiangalia hii barabara inaunganisha mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kwa sababu huku tuko kwenye mkoa wa Manyara, lakini kunaweza ukaingia mpaka mkoa wa Singida. Mheshimiwa Rais akaelekeza fedha ziletwe hapa na fedha zimeletwa, na hizi daraja limetengenezwa, linaweza kupitika kipindi chochote, kiwe cha masika ama kiangazi. Dr. Samia oi! Dr. Samia safi! Safi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya miundombinu na barabara. Tunaona kila kona ambako Mheshimiwa Rais anapeleka fedha kujenga madaraja makubwa, kujenga barabara za viwango vya lami. Lengo kubwa ni kuona Tanzania yetu inasonga mbele kimaendeleo. Lakini ombi lake kwenu ni kuendelea kulinda amani na utulivu ili yeye apate wasaa wa kuendelea kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Kama tunavyofahamu, palipo na amani ndipo penye maendeleo. Palipo na amani panafanya taifa kuwa tulivu na hivyo kuwafanya viongozi wetu kuweza kutunga sera za kimaendeleo na kutuletea maendeleo. Sisi Wanambulu ni mashuhuda wa matunda ya amani na utulivu. Tunaona halmashauri zetu zote mbili zinavyokuwa sana kimaendeleo. Hayo ni matunda ya amani na utulivu. Tumepita jana na leo katika maeneo mbalimbali, tunaona vituo vya afya, tunaona hospitali, tunaona mambo mengi mazuri. Yote hayo ni matunda ya amani na utulivu. Hivyo niwaombe sana wazazi na walezi kuhakikisha kwamba tunawalea vijana wetu katika maadili yaliyo mema na kuwakumbusha kuwa wazalendo kwa taifa letu, ili waendelee kulilinda taifa letu, waendelee kuhakikisha amani na utulivu katika nchi yetu inadumu sasa na hata milele. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbulu, niseme tu kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa daraja hili. Mwenge wa Uhuru uko tayari kufungua ili wananchi hawa watumie, wafanye biashara zao, waingiliane na mkoa mwingine wa Singida ili mambo yawe mazuri. Asanteni sana.
Sasa anakwenda kuzindua rasmi daraja letu. Jiwe hili la uzinduzi wa daraja la Gidurudagau katika barabara ya Haydom 102 limewekwa na ndugu Wazo Michael Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2026 tarehe 17 mwezi wa 7 2026. Makofi kwa kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa.
Hili daraja hakika ni moja ya daraja muhimu sana kwa sababu inaunganisha mikoa miwili, inaunganisha karibu wilaya tatu, na hapa kuna shughuli nyingi za uchumi za wananchi. Kuna shughuli za uchimbaji madini, kuna shughuli za kilimo, kuna shughuli za ufugaji, lakini pia kuna biashara hasa minada, na wananchi hao wamefurahi sana kwamba vipindi vya majira ya mvua na kiangazi sasa wataendesha shughuli zao kwa furaha na amani. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja, na mwaka huu wa fedha 2026 ameendelea kututengea fedha kwa ajili ya kuimarisha barabara zetu za vijijini, lakini vile vile kumalizia barabara ya lami kutoka Mbulu kuja Dongobesh kuja Haydom kwenda Sibiti la Lago na kuelekea Singida, na tayari kazi inaendelea. Mpigeni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wananchi wa kata ya Haydom, kijiji cha Gidurdagau na kijiji cha Endargadat, tuendelee kuunga mkono serikali yetu kwa kulinda, kudumisha mshikamano, amani na umoja wetu, kwa sababu bila umoja Bila amani hatuwezi kufanya shughuli za maendeleo. Tuendelee kumuunga rais wetu, tuendelee kuunga mkono serikali yetu. Lakini mwisho niwaombe sasa wananchi, hasa vijana, kina mama na walemavu, tushiriki pia katika kuchukua mikopo ya 10% ambayo rais amemwaga fedha hizo nyingi, tuzichukue tuendeshe shughuli zetu za ujasiriamali ili tuboreshe uchumi wetu wa wananchi, hasa sisi wakulima, wafugaji na wajasiriamali, lakini vile vile wachimbaji wa madini. Mwenge wa Uhuru huyu.